Vision 2030, madini ni maisha na utajiri.
Akitambulisha kampuni iliyoshinda kandarasi ya usambazaji wa umeme mkoa wa Shinyanga ngazi ya vitongoji ya DERM Group Ltd ya jijini Dar es Salaam kwa mkuu wa mkoa wa Shinyanga Anamringi Macha, msimamizi wa mradi wa REA Kanda ya Magharibi Mhandisi Robert Dulle anasema.
Leo tuna furaha ya kutambulisha mkandarasi ambaye anatekeleza mradi wetu mpya wa vitongoji 15 kwa kila jimbo, ambapo Mheshimiwa Rais Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan alitoa takriban bilioni 11 kwa mkoa wa Shinyanga kwa majimbo 6, ambapo vitongoji takriban 90 vitanufaika na mradi huu.
Mkuu wa mkoa wa Shinyanga Anamringi Macha amesema serikali imefanikiwa kupeleka umeme kati ya vijiji vyote 506 vya mkoa wa Shinyanga, bado vijiji 21 ambavyo mkandarasi anaendelea na kazi.
Tunajua mnaanza hii kazi tukiwa tunaingia katika kipindi cha mvua, lakini swala la mvua nayo ni baraka, lakini tusingetaka iwe kama ndio sehemu ya kujifichia. Tukiona mvua ambayo inawachelewesha tutajua, tukiona mvua ambayo haiwacheleweshi na maeneo yapo tutajua, lakini hamu yetu ni kuhakikisha kwamba ifikapo mwaka 2026 mradi huu mnaukabidhi.
Meneja mradi wa usambazaji umeme vijijini kutoka kampuni ya DERM Group Ltd Mhandisi Justina Mtalemwa amesema muda wa mkataba wa kazi hiyo ni miezi 24, ingawa anatarajia kumaliza kabla ya muda huo.
Tumeshakamilisha survey kwenye baadhi ya vijiji ambavyo vilikuwa na changamoto, na pia tarehe 15 mpaka tarehe 17 tulifanya zoezi la ukaguzi wa nguzo kiwandani, na bahati nzuri kuanzia mwezi huu tarehe 2 siku ya Jumamosi nguzo zimeshaanza kuja site sasa kwa wilaya ya Kahama, na sasa hivi timu ziko site zinaendelea na kazi.
Tunayo furaha kuona kwamba mkandarasi DERM amefika kwa ajili ya kuanza kutekeleza mradi kwenye vitongoji 90. Vitongoji hivi 90 vilipendekezwa kwa kushirikiana na ofisi za wabunge, na kimsingi hayo ni maeneo ambayo yalikuwa yana uhitaji mkubwa sana wa umeme.